Enyewe kuku za Kenya hazionangi grandkids, si ndio?
You guys yonagi hata kids. Kuku za Kenya, you guys raia waga zinaingia pale kwa kuku asubuhi kuchukua mayai. Kuku iko like, that's my son.
Peanut jo.
Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, batulihata tu, wache tu.
So hapo kuna vile tulikuwa tumedigress jo. Wacha to go back to history ya mvua. So of course mvua uko sigi floods, eh?
Yeah.
Na hizi floods waga ni tricky jo, you guy, cause you guy kuna rayo dedi, unajua hivyo? Hapa tu Nairobi jo. Unapata jo umetry kucross ka river fulani jo. Kumbe ni siku yako. Ilikuwa imeandikwa jo. Ni unasema ni siku ya kiyama.
Siku ya kiyama, you guy.
Yeah jo.
Ilikuwa siku yako ya kucrossover.
Yeah, siku ya kucross over. Yeah. Yeah. Ile raha inaitwa halaiki jo. Unakunywa mavikombe jo. Yeah. Yeah.
Ay, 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 ay.
Unabaki umeishia tu hivyo.
Jo.
But hii mvua inaonyesha watu vitu. So Ian, sijui area yenyu kuli flood?
Yeah.
Mm.
Zi.
Yeah. 'Cause ile area waga ime slant.
Oh, nilikuwa nafikiria Kabete is flood.
Mm. Okay.
Juu vile ime topography.
Mm. Mm.
Kabete ni juu chini, juu chini, juu chini, juu chini.
Mm. Mm. So hakuna raya fulani unajua inaitwa Noah Kabete uitwa hizo za ovyo.
Hiyo tu.
Huku unajua kuwezi flood. Like Buddha. Toa hiyo ark yako hapa.
Kuna raia inaitwa no you guy.
Yeah.
Tena nimuulize hivyo.
Yeah. Yeah. Oh, okay.
Yeah, so but at the time hii period kwa kunanyesha nilikuwa around hapa na kuna nini nilikuwa na sindikisha nini huu hairdresser wako.
Mm. Mm. Mm, mm.
So by the time narudi, you guy, hata sikuwa nimeacha river hapa bana.
Mm. Mm.
Imetokea saa ngapi?
Mm.
Juu kutembea sikuwa cautious cause hata kuwa kuoshana na nini.
Yeah. Mm.
But sasa unajua ukirudi hivi nini oncoming umeipa mgongo.
Mm.
Oncoming traffic.
Yeah.
So hata mimi sikuwa rada. You guy, nilisikia tu wa.
Mm.
Nishakuwa wet jo.
Umeoshwa.
Alafu ilikuwa ni majenzi.
Mm.
Nilionyoshea vidole bana.
Mm. Kidole cha kati.
I roll down windows like that. Simuangalie jo.
Mm.
Yeah. Alafu kabla nini nimalize ndio huu mwingine sasa. Alikuwa ni mother.
Kabla kidole irudi chini.
Alikuwa ni mother. Unajua sasa wa mother wakidrive hajui kama pothole iko hapo.
Mm. Mm.
So ana drive tu kama angalii watu, wanaangalia tu mbele vile.
Mm.
Nini maji na move.
Hakuosha.
Akaniosha you guy.
Mm. Okay.
Dem tuko hapo nyuma tunacheka jo.
Mm.
Guys.
You guy, alafu hiyo time ndio ukarealize pia Jesus alikuosha ikicome to blessings. You didn't receive the blessings that were in the contract. Yeah. So you guy, history ya nini unaionaje jo?
Guy toka from above you guy.
History ya mvua.
You guy, hiyo mvua hiyo kuoshwa pia bado.
Mm.
Vile unapatanga kuna raya zingine vile tu Ian amesema hizo watu wako na pupa ya ndae.
Mm. Mm. Mm.
Anafanya tu intentionally.
Mm.
Ako huyu jamaa ananivalia trouser ya white.
Mm.
Ngoja nimuoneshe.
Yeah.
You guy anakuja tu kama amekusplash vizuri tu vile inafaa.
Mm. Mm.
But ile tu ilinibamba ni hii mvua ya vile ilinyesha ghafla hii ya juzi, unajua ilitoka tu from nowhere ikanyesha.
Mm.
Hizi ndae unapata garae imetoka na ndae.
'Cause Friday wasotoka na ndae. Mm.
Ilikuwa ni on Friday.
Mm.
So kuna ndae zingine haziwezi unajua kuna ndae zinaweza pita kwa maji bila kuzima, lakini kuna ndae haziwezi kulingana tu na miaka mali.
Yeah. Mm. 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 Mm.
Hii ndae kama ni mzee. So hiyo Friday niliona ndae kaa tatu zimekwama, you guy.
Mm.
Ile maji vile yeye amesema pothole, lakini sasa ni deep kiasi, ni kama inaingia kwa engine. Inga,
Oh. Mm.
you guy, ndae ilikuwa imezima kwa road.
Mm.
Ndae imezima kwa road, you guy.
Mm.
And then Sara yenyewe imekaa tu kwa ndae. Inasikiza music. Raya zinapiga honi. Sasa sijui kama ni msoto ya Januari alikuwa inamchanganya ama nini.
Na shakwama.
Because kuna raya huku nyuma zilikuwa zinampigia honi.
Eh.
Pip, pip.
Mm.
Jali. Iko tupiga honi mpaka ile saa.
Gari imekunywa maji.
And then saa ile side ingine kuna zile raya sasa mahasla.
Mm.
Zile zinaangalia zinaona ile ni job. Zinangoja sasa kusukuma hiyo ndae. You guys zimeanza kukaribia. Zimeanza kukaribia karibu na barabara.
Mm.
Ndio hii raya at least izione, iziite.
Mm.
Hii raya haiti raya yote. Iko tu ndani ya ndae.
Yeah. Yenyewe wa.
You guys, raya ilikuwa imeweka traffic kabisa.
Mm.
Mpaka madonda wakaanza kuzusha. Wewe toa gari kwa barabara. Raya imefunga tu vioo. Haitaki kujua.
Watu kale ka mist kanajaa tu kwa gari.
Kale ka mist. I think alikuwa amechanganyikiwa kiasi. Unajua kuna vile unaweza ndai inaweza haribika.
Ushindwe ni aje.
Si unajua vile magharama za ndai hukuwa hivi. Unaweza kutoka hapa na ndai unaenda mahali kama Lang'ata, uend up umespend tu 10,000 bila kujua.
Ndai waga ni serious.
Mm.
Umespend 10,000. Unless unajua tu vile mameka ni kukua. Raia ukuje naanza. Unajua hapa sasa breakdown itabidi ni 8,000, una wewe 8,000 namna gani? 8,000 aje tena?
Mm.
Juu hizo raia zinakuja kazi nimekupatia tu stories za do. So
Sasa hiyo maybe hiyo shida imekuja na hiyo gari ilikuwa maybe shida ya thao tatu, kwanza wacha nispendi thao tatu. Raia je inakuambia jo story ya thao, inakuwaga ni serious jo.
Mm.
Inakuanga ni serious. So kama nda yako iliharibika hiyo Friday, hii za manzejo, hii Januari imekaa na ubaya.
Januari imekuja na ubaya kabisa. Alafu pia ni kuhope jo hujapata zile maugonjwa. Kuna zile maugonjwa jo uspreadiwa jo na maji jo. So especially ka uko slum, you get jo ugonjwa kama bilharzia.
Yeah.
You get, unajua hizo zile ugonjwa jo zinakupataga imespreadiwa na nini?
Mm. Yeah. Bilharzia ina spread na konokono you get.
Yeah.
Mm.
Oh, konokono ni?
Snail.
Snail.
Oh.
Mm.
Haikuwagi ni maji chafu.
Na bilharzia si ni konokono. Mm. Je, maji chafu si cholera?
Oh, okay. Okay, najua kuna cholera, mimi kwa fikiri hata bilharzia ni hapo jo.
Mm. Haya hata pia iko hapo but sana sana I think yani. Mm. Na I actually sijui hata symptoms za bilharzia.
Yeah, 'cause unajua pia hiyo.
Mm. Ama unajulianga mbele you get.
Yeah, 'cause Rapture, try kuimagine hiyo. 'Cause pia unajua vile ira yao sema juu ya slum.
Mm.
Ina the slum you get unajua umepika kale kanyama kako vizuri.
Mm.
Uje tuseme jo umelala 4 4 4 jo. Afu baada jo kumeflat maji imeingia ndani ya hiyo chakula.
Mm. Mm.
Unajua support. Ngoja tu ni boil tu nione. Yeah, watu cheza na poverty jo. Poverty.
Yeah, Joe.
You get poverty ni raia inatoka hapo
Yeah.
Poverty wega.
ikidis president.
Mm.
Rais alisema hakuna El Nino, sasa hii ni nini sasa ametuletea? You guy, raia inaanza kudis president. Angetuambia kuna El Nino tujipange, sasa chakula nitakula ni. Alafu pate ilikuwa nika chakula tu kake kazuri, unajua raia za ghetto.
Eh.
You guy, nyama iko respected.
Mm.
Nyama iko respected jo.
Mm.
Hata ikifurahiwa, hazi lazima akuwe hapo.
Mm.
Ndio wife asijaribu. Unajua si food ati unaweza sema ati iliungua.
Lazima ukuwe careful nayo.
Lazima kuwe careful jo. Hizi vitu kama sukuma ikiungua haina noma, inakuwa chukua 20 tunaweza pika sukuma tena.
Yeah.
Yeah.
Lakini nyama.
Mm.
Sasa imagine hapo ndio kameenda na flood you guy.
Mm.
Kameenda na
Alafu unajua vile usemaga kukuwe na nini, try kuimagine another situation where flood imekuja tu vizuri ikafunika stove, lakini kasufuria kanyama ikaka push tu, kasufuria kakaenda kakifloat na kamefunikwa je.
Uh-huh. Mm. Yeah.
But ya dude of nare wakianza dude of, yeah, dude of nare, Mungu amenionekania.
Yawning.
Yeah, yenyewe.
Eh, a Glovo.
Kanaweza nuka, unajua sasa food kama hiyo.
Sikia ya Glovo. Free delivery.
Yeah.
Yeah.
Hiyo
I was just chilling.
Food ikakuja.
ukipata food kama hiyo inabidi ucheze chini. Huwezi enda tu kwa ghetto ukisema, sufuria ililetwa kwangu, sababu unaweza kuwa naambia ile raha yenye hiyo food ilitoka kwake.
Mm, mm.
Na ukimaliza nayo sufuria na inabidi umake sure imeenda mbali, sikuwa evidence. Unajua hiyo?
Si unaangusha tu bado kwa mto you.
Yeah. Sasa unaiweka maji. Ndio sasa isink.
I see.
Isink ikienda. Yeah, ipate hasara juu ya hasara. Yeah, so, but another thing of course ile ina happen saizi ni time ya back to school.
Mm, mm,
Na ikikame to back to school of course lazima tukumbuke, cause vile tunasemaga jo inakuwaga ni poverty agwan yani.
mm,
So hii time ya back to school kuna watu wanaenda kuanza form 1 na kuna watu wanaenda kuanza class 1. Na ile I think mu feel kama time ya class 1 ndio mtu waga ana embrace poverty. Like primo mtu wanaga more poverty than seko. I feel like kuna a certain level of poverty waga primo ile Hata inashinda kwa kugraduate to seko.
mm, Yeah.
Mm.
Yeah.
Wangu ana join grade 1, you guy.
Mm.
So but wacha tu reminisce.
Mm.
You guy, prime wako ilikuwa gaji?
Prime yangu ilikuwa tu sawa. I think Buddha alikuwa, unajua hiyo time, chuo sisi tulikuwa Buddha ange afford cause mother alikuwa na work, Buddha alikuwa na work.
Yeah. Two income household.
Yeah, ilikuwa two income household, so of course chuo ilikuwa public, ange afford nini private.
Hiyo ni lucky jo, two income household jo.
Mm. Mm. Eh, ja.
Sisi you guy, ile story ya hata si one income, you get ni zero income.
Eh.
Nataka ile, you get.
Eh. Eh.
But najua poverty iko hapo inafanya familia yako.
Eh.
Sehemu nyeti iko hapa.
Eh.
Okay.
Although hata hiyo time sikuwa najua, by the time niko class 1 najua tu mko wengi kwa field. Hiyo time najua you're too young to understand. Nyinyi mko nayo, wengine hawana.
Hawana. Yeah.
Nakumbuka. So mkiprogress ndio unaonanga like, hey, kwa kina nani wanakuanga na kapitia serious.
Alafu kitu funny, yeah, vile umesema, when you have, hamjuagi there are people who don't have.
Yeah. Mm. Yeah.
Yeah.
You guy, when you don't have, you know.
Mm. Mm.
Yeah.
You know this? Like, yeah, Ian, by the time uko 4, uko like shit.
Unajuanga wale wako nayo. Mm. Mm. Mm.
Shit.
Ile uko 4, you get, uko like shit.
Eh. Eh.
This is not how it's supposed to be. Because unaliliaga peremende, unagongwa ngoto ingine.
Eh. Eh.
Na ni peremende, you get.
Mm. Mi nakumbuka kuna boy huu sitakuja kusahau, nilikuwa niko St. Teresa's Church, you guy. Nilikuwa, I think tuko standard 3. So hii raya ndio ilikuwa the first raya nilishai meet wanaishi kwa self contained, you guy. So mi niko na raya ingine inaitwa Mutua, tunapiga stori za gidhare.
Oh, okay.
Reisha kuja, ai, kwani choo yenyewe inakuwaga nje ya nyumba? Nikashindwa hii raya inatuambia nini? Nikauliza Mutua, kwani choo zinakuanga wapi?
Sema iko kwa nyumba.
Akasema hii raya choo yao iko kwa keja. You guy, unajua tulienda mpaka kejani kwao. Na zile za watu zile hatuamini, choo haiwezi kwa nje ya nyumba. You guy, tulienda mpaka kejani jo. Niko na self contained, you.
Hamku test drive.
Damn.
Hamku test drive.
Yeah.
Hatuku test drive wala hatukuingia ati mpaka ndani. Si madhake aliona tu tunakaa tu poverty ya gwan, you guy. Tukapatiwa
Amekuja kuwa na choo. Mkaonyeshwa.
Tuliona toile. So hapo vile umesema ni ukweli kabisa.
Yeah.
Kama hamna mnajua gara yenye, because hiyo raya tulikuwa tunajua sasa hii raya wako na choo kwa keja.
Yeah. You guys, hiyo wewe choo lazima ukuwe ready kusquat jo.
You guys, ilikuwa ni kwenda tu huko nje.
Yeah. So inamaanisha hiyo siku unajua kuna luxuries hauna luxuries kama ati, oh, when I squat I can't come up. You guys, you'll have to come. Aje hivyo hiyo time like uko fit mbaya.
Ni jukumu. Lift yourself up.
Yeah, you lift yourself up here by the bootstraps. You get. Yeah, ni by the shit straps.
Pale hata kusquat yenyewe ni si ati uko comfortable.
Yeah.
Because any time raya inaweza kama yenye imekazwa more than wewe. Upate imeingia tu na wewe. Nimekusukuma tu vile umesquat, you guy, umeangukia. Kabla useme iko mtu asha. Unajua kuna raya zinakujaga kwa hizo choo, especially kama ni choo ya
Oh, hizo public, eh?
hata hizi za mtaa. Zinakuwaga tu ni kamsumari. Hazinaga hii kitu ya kufuli.
Kale una ka lift up, you guy.
Ni kamsumari jo. Kale kanaweza ng'oka tu raya ikisukuma na nguvu. Nakuja kaa imesukuma kabla useme, kuna mtu ndani. Anguka.
But mko wawili mnapigania shimo moja.
Yes.
Yeah. Watu wawili wanapigania shimo. What kind of threesome is this? Yeah, oh, okay. Damn, you get. Yeah. But sasa tukigo back to nini. So Ian, uniform yako na uniform ilikuwa sawa?
Uniform ilikuwa sawa. Lazima ingekuwa sawa.
Classmates?
Uniform ilikuwa sawa that si tulikuwa najua ni shati ya green. Ni shati iko checked, white na green.
Okay.
Short grey. Bas.
Oh, I can see your uniform, yes.
Bas. Hiyo ndio ilikuwa uniform. Lakini hizi vitu zingine unajua zilikuwa part of uniform. Hazikuwa mandatory. Juu sasa ukiingia sweta, sweta ni expensive.
Sweater.
So sweta ulikuwa unaambiwa green. Na green Ni any shade of green.
Mm.
Be it jumper, be it pull neck.
Mm. Mm.
Kuna raia imechop na pull neck jo.
Mm. Mm.
Yeah, yeah, green.
Mm. Mm.
Yeah.
Be it kweli sweat.
Full neck unajua ina advantage gani?
Mm.
Yeah. Awe na shati.
Ujika kona
Ile za kama huyu.
Yes, sasa.
Kumesweat after. Ufiti wa Kabete iko cold, so you can get away with it.
Yeah. So,
Yeah.
Mm.
but sasa sija mention socks 'cause up to the time nimalize sikuwa najua socks zilikuwa zinafaa kuwa na stripe gani, lakini ulikuwa unaambiwa kama ni grey ni sawa, kama ziko na stripe za red, za blue.
Ya ukala chuo.
Mi nimesoma na za blue, za red, as long as zilikuwa grey.
Oh.
Yeah. Alafu sasa kulikuwa na squad ingine nakumbuka hata head teacher siku moja alikuwa concerned. Hiyo time ilikuwa class 6 nakumbuka, na sasa lazima watu wapate order.
Mm.
Kasema we must be wearing socks daily.
Mm.
'Cause kulikuwa na raya juu, kuna raya mi najua hajaivaa socks. I'm sure hata utaona kwa comments.
Yeah.
Mm.
Yeah, like kuna raya sijaivaa socks yani. Hata jua zilikuwaga part of school uniform.
Mm.
Nilikuwa naambiwa like you see wale. Sasa nakumbuka hizi ni zile raya zilikuwaga na nini na grey stripes.
Yeah.
So tukaekwa one corner. Alafu kulikuwa na wenye walikuwa na red.
Mm.
Just by mistake tu.
Mm.
Kama if you have red socks, kaeni ile side ingine.
Mm. Mm.
Look, sasa that's this school with grey socks.
Mm.
Na kunaweza kuwa na alternative pia wanakaa vizuri.
Mm.
Sasa walikuwa wanaonyeshwa hivyo ni hizi raya zijavaa socks.
Amekuja tu. Yeah. Kusoza try kuimagine.
And of course ilikuwa ni madoadoa jo. Juu ikikam ni sweater, kuna raya yani ilikuwa unaona funny things.
Mm. Mm. Mm.
So ilikuwa color green.
Ilikuwa inafaa kuwa green.
Oh, okay.
Yeah. Mi nilikuwa yangu ilikuwa dark green. Ilikuwa inafaa kuwa dark green.
Oh, iko kwa dark green.
Yeah. But kuna time hata ungenipata na kuna time bro ali shift chuo hapo akaenda nini private school. So mi ndio nilinherit. Hiyo sweater alikuwanga nayo. So kuna time ungeniona kwa mapicha picha niko nazo za chuo, niko na kioversize sweater.
Mm.
Lakini ilikuwa sina fit description.
You get inheritance.
Eh?
Yeah, jo.
Inheritance. Raucha.
Inheritance ilikuwa imeshika.
Yeah, I think inheritance ya Kenya inaanzaga na inheriting uniform, si ndio?
Mm. Mm. Yes. Hapo ndo mahali waga inaanzia, you guy. Juu familia za sahii kuna ka plan. Ile family planning tulikuwa tunaambiwa, unajua tukiwa wadogo tulikuwa tunaambiwa, hey, plan your family, wazazi wetu za sisi.
Yeah.
Sababu ndio walikuwa wanapata watoi. Wanaona ni kama jokes. So ulikuwa unapata watoi wamefatana hivi. So, stairs.
Stairs.
So hiyo ulikuwa unapata last born anaga bahati. Ni uvaa tu vitu mzee mpaka school uniform.
Yeah.
Raia imekuja, mimi nilikuwa St Bridget's Primary School. Iko opposite Ziwani. Nakumbuka
Na by Ziwani unamaanisha an estate called Ziwani that is nowhere next to any lake.
Ziwani Estate. Mm. Mm. Mm.
But the life there will submerge
Mm.
You guys, it's a sea
you in poverty.
Mm.
of troubles, you guys.
Yeah, just see. Yes.
Mm.
Alafu kulikuwa na, unajua hapo Ziwa kulikuwa na ka street fulani kalikuwa kana flood, eh?
Mm.
I think hata ndio ilifanya ikaanza kuitwa Ziwani.
Yeah. Yeah.
Kalikuwa kana flood mbaya sana.
All the time.
Juu Ziwa unajua si esto bigi sana.
Yeah.
So tu street twake ni I think ni tuwili ama tutatu. Kuna moja imepita hivi, kuna ile I think hiyo unasema ni ile ilikuwa imeshikana ukuta ya Starehe.
Yeah.
Ni hiyo. Oh, so you guy, hiyo chuo ulikuwa unapata standard 1 wakikam. Wako na nguo mzee jo. Wote jo. Mtu yeye kwa standard 1 hajai kanyaga primo tangu. But short jo. Imetoboka haga design nyingine mpaka iko na viraka. So unapata huyo head sitakuja kumsahau. Alikuwa anaitwa Mr. Saulo. Anasema, wewe kijana, wewe ni wa hii shule ama wewe ni mgeni?
Kauteka kwa mimi ni mgeni.
Kwa mimi niko standard.
Nguo tu ndio si mgeni.
Kana hebu kuja hapa kwanza. Sasa ndio kamtoi kanaenda kanaonyesha na bro. Anasema huyu ndio ndugu yangu. Sasa Mr. Saulo amesema ndio maana nimesema hiyo uniform naijua. So you guy,
Wamevaa uniform za alumni.
You guy.
He was smelling. Watu hiyo wamekuja. Mtu yeye anafanyiwa admission, you guy. Admission jo, ako staff room. Na sweta jo huku imetoka kamba kama zote jo. Secretary yako, mzazi, ungechukua hata sweta mpya. Ati tunanunua nguo mpya nini? Unaona ni kama hii sweta iko na kasoro, alafu unajua wazazi hawaonagi kasoro ya hiyo nguo.
Haonagi kasoro.
Ako hiyo kinyasa si imeshonwa. Na sasa hiyo imepelekwa kwa fundi akaweka kiraka kwa zaidi ya
Kiraka jo.
Kiraka jo imepachikwa.
maji. Imepachikwa.
Kwa time kwenye kwa kiraka mpaka raya ikiishia jo. Inakanika ni ndai. Iko na lights mbili huko nyuma. Aje hiyo?
Ai.
Raya tu inatembea.
Alafu sipate wale mateila wa ghetto. Wale short unajua ilikuwa ya grey. You guy ameshona tu na uzi ya red. Yaani hataki kujua.
Yeah. Kwa hiyo siku hakuwa na uzi ya grey,
Ameshona tu na uzi ya grey.
Nakumbuka hizo za
lakini unapata ni hana uzi ya grey na lazima uende chuo the next day.
kwani ile nono.
Unajua kana chapo tu.
Kalikuwa kana chapwa kuchapwa. And then Raya Mob nikiendaga St Bridget's zilikuwa hazina njumu.
Oh.
Hazina njumu. Because kutoka Githare ulikuwa na cross tu Isich na uko St Bridget's. So na cross tu hiyo esto. Hiyo time ilikuwa Isich, hiyo time ilikuwa inaishiwa Hindi, ilikuwa at least iko juu kidogo, ilikuwa na mawala, ilikuwa inaishiwa Hindi.
Yeah.
So ilikuwa iko juu kidogo. So mna cross tu hiyo esto mko chuo. So raya zilikuwa zina come tu mguu tupu. Kama ile raya nilikuwa nakwambia ilikuwa inaitwa Joffrey na Gashohe. Ilikuwa zinatoka mlango you guy. And then kulikuwa na barabara ya lami.
Yeah.
So hizi raya zilikuwa zinakimbia. So unaweza fikiria zinakimbia because zimechelewa. Juu walikuwa wanaenda kula lunch home. Kumbe jo ni lami ndio moto. Saa saba lami ilikuwa nare.
Gashohe.
Ama lami ya Moi hakuna hata ndaa ya kuifunika.
So,
Baro zilikuwa empty.
baro zilikuwa empty kabisa.
So jua ikitandika inatandika vizuri.
Au ni wanajua streets are hot but
Unajua the streets are hot.
Yeah.
Hiyo inaitwa Gashohe.
And the youth never get so cold.
Juu sahii I don't think watu
Other 100.
Yeah.
sahii watu wanaenda kula lunch home kweli.
Okay.
Juu mimi hiyo time yetu watu walikuwa wanaenda kula lunch home.
Siku hizi ndo nashindwa kama tu hiyo ndaga.
Siku hizi watu hawakuli lunch home. Hizo raya zilikuwa zinatoka St Bridget's mpaka mlango kubwa kula lunch.
Alafu tushaibongaga juu hiyo story. Ile ilikuwa ni shida, but time tu unaenda lunch home, alafu unapata hakuna chochote jo. Alafu unasikia tu madhako anakuambia vumilia mtoto wangu.
Mother amejipa shughuli.
Elimu ndio itakutoa kwa hii shida. Aje hizo? Sasa elimu ndio itakutoa kwa hii shida. Ukasema navumilia.
You guy
Ikawa nenda kwa class kona njaa. Yenyewe watu hucheza.
kulikuwa na hiyo picha. Pia mother alikuwa amebuy. Pia hizo raya zinaitwa kina Gashohe walikuwa wamebuy. Watu wengi Githurai walikuwa wamebuy. Ilikuwa imepigwa picha ya raya ka imeshika jembe. Alafu imepigwa message, the roots of education are bitter but the fruits are sweet. You guy, mother alikuwa anatushow hiyo picha jo. Mother alikuwa anatushow hiyo picha. Watu waambia masomo itakulipa. Teseka sahi,
Itakutoa kwa hii shida.
No.
itakutoa kwa shida. Teseka sahi lakini ukimaliza shule utapata kazi. So ilikuwa hivyo you guy. Get that lunch.
Hizi ni zile raya zenye zilikula zile ma poisonous fruits.
Those were the days.
Hiyo raya inaitwa Gashohe. Haikumalizaga chuo, iliachia standard 6. Na hiyo raya inaitwa Joffrey iliachia standard 5.
Na hauwezi wa blame you guy. Kuna ile level. Alafu sasa sisi kile mother at least kitu moja. And that's why like every time upataga chance ya kushout out mother, yani na kusema like alikuwa, cause hii time yote nimekam kurealize huyu alikuwa dem. Huu ni dem yuko in her 30s na mother alikuwa amespecialize jo kushona nini inaitwa sweta. Alikuwa anaichapaga hivi jo.
Knitting.
So sisi sweta ungepata tukiwa na zile sweta za sijui knit, inakuwa zimeandikwa knitwear hapa. Zizi za mother zilikuwa gajo, yani anazitengeneza.
Oh, zenye zilikuwa za kushona na mkono.
Yeah. So kwa anazishona, alikuwa anazishona zikiwa thick. Zilikuwa thika kushinda.
Niko naita maudhi.
Yeah, zilikuwa thika kushinda nini.
Manyuzi.
So alikuwa anadoigi hivyo tu, you get.
Oh, but hiyo ilikuwaga ni most women back in the days. Juu hata nakumbuka nani mother alikuwa na hizo mampini. Zilikuwa mbili, unaona hata akibonga tu story.
Yeah, yuko tu hivi jo. Mother alikuwa na nini jo.
Unaona?
Umekuja bianeka anakupima jo hata kaiko like 25% umejazika jo.
Akianza tu kuitengeneza uko like, yes, I will have a sweater.
Eh?
Sasa shida ni kuna time uzi itamuishia kabla apate do ingine akuba ingine kama shika.
Mm. Mm.
To be continued.
Eh.
Lakini oh.
Eh, nakumbuka mother alikuwa ametengeneza za viti. Mm.
Mm.
That's why I think
Tu vitambaa tudogo tudogo.
Mm.
Mm.
'cause you guy, kuna time so shout out mamadha zetu hapa, 'cause I feel like tumekuwa na hii wave ya masculinity online ile imefanya ikakam ikafanya wasi wakaanza kudharau mamadha zao.
Mm. Yeah. Mm.
Najua raia nakuambia ati ya madhako she was just a woman, afu wanamdismiss, but wengi wetu tuko place tuko juu ya madha jo.
Mm.
Yeah. Mm.
Like walikuwa wamejitolea, alafu walikuwa madem. Hiyo ndio kitu mtu shindagwa, like huu ni dem,
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
lakini dem jo hana life jo.
Mm.
Mm. I'm a give up.
Buda, kwa mabuda zetu walikuwa na life, unajua
Yeah, yeah.
Mm.
Mabudo alikuwa na life
mabuda ukapata jo
Mm.
jo.
anaenda na kunywa,
Yeah.
Mm.
anaenjoy youth jo. Madhako jo, mi madha kwanzia nimjue sikuwa najua ni limit na ka youth fulani.
Mm.
Later in life ndio nilikuwa ka youth jo.
Mm.
Mm.
Yeah jo, kusaizi ndio madha saizi ndio ana turn 72 this year, eh?
Mm. Mm-hmm.
So kama madha ana turn 72 inamaanisha by the time alikuwa ananiget, mi aliniget akiwa 28, sindio?
Mm-hmm. Mm.
Acha nione, 'cause aliniget akiwa 28, inamaanisha by the time naingia class 1 alikuwa 35. Hii time yote namkumbuka, nacheki nakumbuka.
Mm.
So inamaanisha by the time niko class 8 mother ndio iko sasa hii age niko saa hizi, na alikuwa
Mm. So ukiwa class 1 alikuwa almost my age.
yes, na hakuwa na youth, ni ile tu anashona sweta,
Mm.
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 ana make sure juu kama inakuangaga jo siku zingine jo, ile siku moja sijaisahau jo, kuna ile siku moja jo aliendaga, 'cause buda jo hiyo time alikuwa amepotea in alcohol jo.
Mm.
Mm.
So kuna time jo mother jo ameenda huko nje amehustle akakosa jo, aliweza ku afford mboga kidogo na kasembe kidogo.
Mm.
You guy alitupatia sisi wote, yakalala njaa jo.
Mm.
Yeah.
Oh.
Kama nafikiri only dem young. You guy jo watu huchezaga tu.
Mm.
So hizi raya tukua mademu wa kwende manini, 'cause hata saizi kuna raya pia madem ndio anaraise watoi wao.
Mm.
Mm.
Yeah.
Unajua hivyo?
Yeah,
Wengi sana.
Yeah.
wengi.
Kuna raya ingine.
Wengi sana, mademu wengi sana. Hata sahii you guy, kuna mademu wana sacrifice. Kuna mademu wengi sana sahii wana sacrifice. Ni vile tu sasa hizo vitu kama knitting. Unajua, siku hizi mademu nimekawia bila kuona demu akifanya hivyo.
Yeah, ziko.
Maybe wa mother. But mademu wa young sidhani kama wanashona vitambaa na
Yeah.
Mm.
masweta, because mother alikuwa anashona mpaka blanketi, you guy.
Hata kurudisha button kwa shati.
Mm. Mm.
Yeah,
Yeah, unajua sasa sisi
Mm. Mm.
nini by the time kwa class 6 7 hapo ungeambia madhako ati nini ati button moja ina miss.
Yeah.
Kuna dongo tu nini hata akuambi una kama unakarudisha hata socks jo.
Mm. Mm. Mm.
Yeah, unaenda unakapachika vizuri.
Mm. Because siku hizi hata hizo vitu haziuzwi sana.
Life goes on.
Sababu nakumbuka raiyaa zangu za CBC. Kwa sasa wanafanya CBC, wanaitishwa hizo manini sana.
Sewing.
Oh, hizo vitu za
Bean bag nini. Juzi tumetafuta hiyo uzi na shindano. Mpaka nikasema siku hizi hakuna shindano kwa maduka.
Yeah. You guy kuna
Because kitambo shindano ilikuwa ni hot cake.
Hazikuwagi tu.
Kila duka iko na shindano, kauzi kengine kalikuwa kanashana hivi.
Mm.
Kanini kakuingia kwa hiyo shindano. Siku hizi ni kama madem tu wengi hawana hiyo passion. And then unajua siku hizi manguo pia, you guy. Manguo siku hizi kwa kila mahali. Juu hiyo time nakumbuka ungekaa na nguo moja juu kuna trouser nilikaa nayo. You guy, mpaka ikanishika haga vizuri. Yaani nimekuwa mkubwa, nimekuwa mbigi, lakini bado mother ana insist.
Eh.
Hiyo longi iko sawa, haijazeeka.
Yeah. Yeah.
Nime overgrow, kamenishika ile design, ile design ya Bob Marley, ile haga ilikuwa
Eh.
Yeah.
inakazwa kabisa.
So you guy unatuambia wewe ndio ulikuwa one of the originators of skinny jeans, eh?
Hey.
Eh.
Skin tight.
Hey, jo. Sasa hiyo watu hiyo wanavaa nguo after one year ametupa.
Eh.
Mi nilikavaa mpaka kuanzia I think standard 3 mpaka around kitu kama standard 5 hapo 6.
Fika ile time buttons zina hang on to dear life.
Mm.
Yaani zimeshikilia.
Kalikuwa kananikaza mbaya, but shout out kwa mother because pia alikuwa anashona.
Yeah.
Alikuwa anashona kila kitu. Vitambaa za viti, nini hizi ma baby shows, unajua hizi za kubeba watoi.
Yeah.
Mm.
Ilikuwa hakuna kubai. Na alikuwa ameshona tu keraya.
You get, alafu nini ili happen to your art ya kushona vitambaa za viti jo?
Mm.
Mm.
That was an art in itself. Ulikuwa unaendaga jo, unapata kamewekwa
Yeah.
Mm.
kakatraya.
Ka triangle.
Ukikaa kanaanguka jo.
Eh.
Alafu kengine kanawekwa huku nyuma, si ndio?
Eh, na kuna kingine
Ike
Unakaeka.
ka hapa ka armrest.
kiti kama hii
Alafu arms lazima ziwekwe, unajua?
Mm.
Mm.
Zilikuwa zinatufunikwa.
Hata TV jo iko nayo.
Ya TV pia ilikuwa inafunikwa.
Yeah, jo. But yeah, it just stopped. You guys wako na vitambaa za kufunika viti.
Eh. Easy.
Kulikuwa mpaka na cloth pia.
Mm.
Yeah, hizo za cloth I think place nishaizipata lately ni kwa mother in law.
Mm.
I think pia nafikiri ocha mother anakuwaga nazo hizo, 'cause bado ziko.
Mm.
Nakumbuka kulikuwaga mpaka na kitambaa. So kitambaa yenyewe iko different color nini, pata kamewekwa kamefunika kiti kwa hapo tu.
Yeah. Eh.
So ukitoka place lazima uitengeneze ndio usikae mtiaji.
Yeah. Oh, yeah.
Nakumbuka.
Etiquette. Na
Tulikuwa watu wengi you guy, alafu
Lazima ikuwe.
yeah.
kalikuwa kanaekwa na design kama hapa hivi ni ka square but triangle moja imehang huku ingine.
Mm.
Yeah.
Mother alikuwa anatupanga na design mpaka mtungi ya maji
Yeah.
Eh.
ilikuwa na kake kadogo jo, ilikuwa na kadogo kamtungi ya
You guy, kwa sisi sifikiri tulikuwa na mtungi.
Mtungi
guy, mother alikuwa na mtungi ya maji, sio alikuwa anazishona.
yeah. Oh, mlikuwa na dispenser. Okay.
Radio jo, nakumbuka ilikuwa sanyo. Kulikuwa na ka radio jo, kakitama ka radio, ni ka radio.
Eh, eh, eh.
Unasikia, Ian, zile zako ndio hao wasiweze kusanya sanyo. Kanafunikwa jo.
Kafuniko. Eh.
Kalikuwa kasanyo ka popular, kalikuwa kametengenezwa na mbao kando, mbele ndio
Mm.
Yeah, nakumbukaga hizo siku.
unakumbuka ka nini?
Mm. Mm.
Hako ndo kalikuwa kanafanya.
Kusi tulikuwa na JVC, you guy. Tulikuwa na JVC.
Mlikuwa na ka JVC?
Kwa natumia batteries 8 jo.
Mm. Mm.
Tulikuwa na hiyo sanyo.
Batteries 8 jo, you guy.
Ah, that's a huge one. Yetu ilikuwa inatumia nne.
Yeah, it was a huge one.
Ilikuwa National Panasonic.
Maybe ilikuwa 12 volts. Batteries 8 jo.
Ilikuwa 12.
Eh.
Oh.
Alafu unapata kuna time poverty ya Gwana tujalipa stima jo. So inabidi jo batteries jo.
Mm.
Pata jo kwa batteries jo inafika hiyo level, si ilikuwa inafika battery unaweza kuilamba kwa.
Na kuiumauma. Mko mnaziumauma.
Yeah. Alafu unaitwanga. Alafu unapata, Ian, pata rai kwa inalamba
Eh.
Hai.
battery kwa siwezi lamba kubwa. Bwana lamba umezoea kulamba vitu bwana. Aje ujinga.
Ai, ai.
So kuna hiyo, lakini kwanza nini? Pia lazima tu shout out single fathers. You guys are a single father.
Yeah.
A big shout out to you. So saizi ni shopping gani umekuwa ukifanya? Watu warudi chuo?
Ah, nimechukulia mabag, nimechukulia uniform, nimechukulia njumu, vitabu because ira yangu sasa iko junior high, so wanahitaji atlas, wanahitaji mathematical set, dictionary, eh?
Yeah. So ni vitabu gani unachukua saizi?
Hizo ma textbook kwanza ndio nilikuwa namalizana nazo, and then sasa alisema wakienda chuo watadungwa sasa list ya the exercise book zile wanahitaji, because nini wanapatiwanga hiyo list siku ya kwanza, saa Monday siku ya kwanza, and then saa kama ni vitabu 15 na kama tutabuy 15, and then wanatuambia kama ni 120 pages.
Yeah. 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 Okay.
So hizo ndo nimebakisha, lakini zingine mathematical set nini zote hizo tumeshachukulia.
Oh, okay.
Shachukulia zote zote. Zote. Alafu hiyo story ya tenje, siko unaweza kumbuka, unajua tenje za kitambo zilikuwa na vernacular in times tofauti.
Yeah.
Unakumbuka madha alikuwa anasikiza Kisapere 8. Ikifika 8 juu sisi tulikuwa tunasikizaga tumziki kidogo twa Kilami kwa English service.
Mm.
Ikifika 8 hakuna kuguza tenje. Ilikuwa Kisapere ilikuwa only 2 hours.
Yeah, na switch. I think hii si raia hata inajuaga hiyo story.
8 to 10.
Ile mpatianaga, lakini mpatiana story ya Ocha. Time jo nimeenda Ocha. Like, 'cause mimi ile hii bombing ya nini ya US 9/11 ilipata Ocha. So ilikuwaga usiku ikifika yo English service ina turn to Luo. I think, I don't know kama it used to turn to Luo in Luo counties ama it used to be ni frequency tofauti because haikuwa 24 hours. So ninakumbuka jo mwambiaga Ian nikikuwa Ocha nikisikia Janjore bin Laden. Okay, responsibility war the Twin Towers. You go like, hey, Janjore bin Laden. Yeah, hiyo ndio the first time nisikia.
Hiyo ni 201, eh?
I think Moi alikuwa amepatia kila tribe time yake. Kila tribe. I think Wakamba ndo walikuwa na time mbaya because ilikuwa ni around ma midnight huko hivyo.
Oh, ilikuwa ka hivyo. Okay, kuzia sikuwa najua ja.
Kila tribe na lakini ilikuwa interesting time hiyo time. Radio ilikuwa kitu ya maana.
Yeah.
Radio.
Kusata nini? Kuna step moja pia tunaskip kikam to story za chuo ni vitabu jo. Vitabu pia haikuwa the only kitabu ile haikuwa second hand ni exercise book peke yake. Ile ya kuandika jo.
Ah.
Textbooks you guy ilikuwa ni second hand.
Yeah, ilikuwa ni second hand, you guy.
Kusika mimi nilikuwa naendaga pale, unakumbuka Rapture isich imebadilika. Nilikuwa naendaga pale garage. Kwa pale garage kulikuwa na ma KBS ndani, but hapo nje ya garage ungepata kuna raiyaa zilikuwa zinauzaga vitabu.
Yeah.
So uko naendaga pale juu unainua kitabu, unaiangalia uone kama ni is it new enough.
Yeah.
Mm.
Unapata kitabu yako imeandikwa Njoroge. Uko like, "Ah, Njoroge. Shida nini ilifanyikia Njoroge? Alikufa? Ah, hakukufa, acha nichukue kitabu." Yeah, ilikuwaga hivyo jo. So wewe uliwahi buy second hand books?
Yeah, of course, of course. Plus si tulikuwa unapata, si tulikuwa na share book moja mara ya kaa tano jo, na lazima mfanye homework, eh? So ilikuwa inabidi after chuo mnaenda like from house to house, you guys go count your book, na by morning lazima mkuwe umefanya hiyo nini, hiyo work, you guy.
Homework nyote.
So ulikuwa unapewa books, but zilikuwa very few. So hata hakukuwa na culture ati unapata ati mzazi ati anafikiria kubuy textbook. So mkienda huko upper primary ndio mlikuwa mnabuy hizo books na nini, ama kazini yako alikuwa amekutembelea, alikuwa maybe a private school, ana kama anakuachia vitabu zake. But sisi kupata nini, kupata textbooks, rayati amebaiwa textbook yake ilikuwa ni rare sana.
Those were the days, you get.
Juu hata haikuwa ni culture. Si kubaiwa textbook haikuwa ati ni lazima, you guy.
But hii raya ndio inatuambia vile ilinunua vitabu. So pia ulienda tu vitabu mpya mpya?
Nilinunua zi. Ni expe.
Yeah, you guy in 2024 hutaki kujua.
You guy, Johnny Expe, you guy.
Yeah.
Mi nilienda kwa bookshop nikapata hakuna madictionary. Zimeisha zote because raya yangu inafaa kuwa na dictionary, kamusi, atlas, encyclopedia, mathematical set. Hizo ni compulsory. So kwa bookshop madictionary zimeisha zote mpya mpya na makamusi.
Yeah.
So ikabidi nimeingia area fulani inauza vitabu. You guys, nikapata hizo vitabu mzee mzee.
Yeah, oh, okay.
Pata dictionary ingine, you guy. Mzee jo. Unajua kwa shop ni kitu kama 1800. Huo mother ananiambia ataniuzia so 9. But blanda iko na muhuri na iko na jina jo.
Yeah, oh.
Imeandikwa Grace jo.
Oh.
Alafu ijaandikwa ati ndani.
Yeah.
Imeandikwa kwa nini? Hapa kwa page juu, you guy. Hapa hivi. Hii base. Mahali penye huwezi vuta. Hivi tukabuy marker. Na nikaenda na mtoi mpaka super. Nikamwambia unajua hii kitu tulikuwa tunafanya tukiwa shule. Hii Grace tutaivuta tu sababu unajua inaweza kuwa labda hiyo Grace mnasoma naye shule.
Guys, si zile za we are here by the grace of God. Yeah. Oh.
Unaiturn into prayer.
You guy tulivuta. Tulibaiza wa felt pen kaa tatu. Ya blue tukavuta juu imeandikwa hapa hivi.
Kulikuwa na hiyo design jo. Mi nilikuwa naziandikaga hivi jo.
Imeandikwa hapo kando.
So uko napataga juu hapa juu nimeandika tu Makarios Ouma. I used to nini, so nilikuwa nachukua marker pen. So uko napata kuna a dude of knowledge hivi, kuna ile raisa siku zinakaa hata zinakata
Ni hapo.
Na wembe.
kitabu. Nyakatwa na wembe. Oh, so wewe ilibidi kunini, eh?
Ndio maana tulibuy marker tuvute hapo juu imeandikwa kando. Imeandikwa Grace.
Oh, so lakini unaandika tu zile za Grace alafu utafute jina ingine ile unajua Grace whatever. Yeah, it's okay, but isa.
Sijui kama nyie mlikuwaga mnapatiwa book imeanzia page 32, you guy. Eh?
Oh, you may lose a few pages.
Unafaa kuwa nayo, you guy. So ulikuwa unangoja mpaka sasa watu wafike ile topic sasa yako inaanzia, ndio kitabu yako ikuwe mpya.
Enyewe. So cheza. And I think nini,
Na
kuna a certain level of discipline ile such poverty kupatia ile ni waga ni serious kabisa, you guy. Because kuna kuwaga like if you've seen that level of poverty, you guy utakagi kurudi hapo. Watu ucheza jo. Ile ile poverty inakuwaga traumatizing.
Yeah.
Shachikiki online siku hizi ile raia hutumia jina trauma. Unapata kwa umedu kitu unasikia that's because of trauma. Unapata kaka ile, yeah, rapture saizi uko tu pahali umechill tu, alafu ukamwacha niende nitengeneze nyumba ocha. Ukatengeneza nyumba ocha. Alafu nakaa mna post nyumba yako, Ryan, ufanya kazi wapi? Nairobi. Kwani umejenga nyumba ocha? That's the trauma of poverty. Ati unaogopa, yeah.
You want somewhere to run to.
Unaogopa jo kuna vile, yes,
Unamwambia in case it smells.
Kanaweza nuka.
kanaweza nuka jo huko jo.
Ndio maana hata wasee huwaga wanabuy nini mashamba za kugrabiwa. Juu watu hubuy na uoga. Juu raia mob sana zile mimi najua, you guy. Zinasemaga mimi nikishika pesa, kitu ya kwanza ni shamba.
Mimi kwanza nijinunulie kwanza kashamba alafu nijenge. Because kuna raya yangu ilinyoroshwa area za Mangong huko. Ilikuwa ina cry, you guy. Ndio imetoka from poverty ya gwa.
Oh, ilitry kubuy land Ngong.
Nikapata ka first million, you guy, na kakaenda hivyo kwa land. Raya sasa iko na trauma ya kuosha.
Najuaga. You guy unajua ni poverty twice, you guy. Unacheza Nairobi.
Raya sasa.
You guy, Nairobi. Lakini Nairobi iko na hustlers jo. Kuna kitu moja mse wa taxi alinichanua juu yake, sikuwa najua juu yake jo.
Mm. Mm.
So hii raya sato, unajua vile mufanyaga sato inakuwaga ni daddy daughter moments, zile kubond na daughter.
Mm. Mhm. Mm.
So suendaga tennis, so after tennis we always have to go for breakfast. So tukitoka breakfast, ira yeye ananiambia niko kwa parking katikati ya town na ni mse wa taxi. Shindwa kutakuwaje kwa parking na wewe ni mtu wa taxi? So ndo ira ikaanza kunichanua that kwa sasa vile tulikuwa kwa parking, before tutoke kulikuwa na ndai ilikuwa imetu block, so we had to wait for that car itolewe. So nikaanza kuuliza mse, kwani mse ogopi kanjo? Ninja ikanichanua kuna ina happen, kuna raya siku hizi utokaga home mapema, inakuja ina buy parking spots tano tao.
Mhm.
Ukibuy parking inafaa kucover the whole day, unajua hivyo? If you were to park your car in one space, inafaa kucover the whole day.
Mhm.
Sa hii raya itachukua parking tano, alafu ikuwe ikiuzia wase for some time. So mse wa taxi juu atakaa for long, anaweza patiwa na mbao, nacheki kuzataka hapo 5 minutes.
Mm. Mm. Mm.
Weka utaka 1 hour, mzambwa ni so, but usisahau kuna how many hours hapa in between.
Mm. Yeah. Yeah.
Yeah.
12 hours.
So ye mwenyewe alibuy space 200, by the first two clients asharudisha 200, the rest ni profit jo.
Mm. Mm.
So try kuimagine every parking spot amebuy na 200, imemtengenezea so 8, sindio?
Mm. Mm.
So hiyo ni 600 profit. 600 times 3 times 5, hiyo ni 3K.
3K. Mm.
Yeah. Raiko naniambia jo kuna sa mawochi wako katikati ya tao hizo.
Mm.
Saa raya unapataga ati imebuy parking spots 10 jo.
Mm.
Yeah. So unapataga,
Juu aliingia shift 4:30, you guy.
sindio jo, ati oh, yeah.
You guy wanakombolesha CBD, you guy.
Eh. Hao ndio
Wanafikaga tao ati mapema kabisa.
Hiyo
Raya unafikaga matao mapema kabisa, alafu zinanunua parking spots, alafu sasa zinawaka na wase wa kanjo kuzoja.
Mm. Mm.
That's illegal, eh? But unajua ni Nairobi jo, wacha watu wa hustle jo. Kwanza saizi time ya fees, unajua rai kutu pale ni niko na parking, niko na real estate.
Mm. Mm.
Hii country jo, like
Hata kuna ingine pia nilisikia juu vile umesema hiyo story ya hustling. Kuna ingine nilisikia juzi Tao CBD ya kubuy coins.
Oh, okay.
Ukienda kuomba coins za so unapewa za 80.
Oh, sikuwa najua hiyo.
Unauziwa mbao. Unauziwa mbao ama ashu.
Yeah.
Ukienda si sana sana madonda
Oh, jua nini wanauza coins jua?
Change.
ndio utaka. Change nani watu wa smoky wanashindanga wakisumbua.
Oh.
Sasa unafika mahali unabuy. Ukienda kwa shop.
Damn, hiyo lakini hiyo si ni profit margin?
Unasikia coins za 200 ni dhate.
Hiyo lakini si ni profit margin yote jo,
Mm.
Ndio.
Mm.
sindio?
Yeah.
Damn.
Wanauza coins, you guy.
Okay.
Coins zinauzwa. Ni kitu imeanza juzi, hata niliona online. Kuna msee alikuwa na complain anasema I did not know coins zinauzwa, what is this?
Hey, guy jo, hii ni Nairobi jo.
Ni na hiyo.
Wacha watu wa nini.
Hakuna raiyaa zipeani change kama kitambo. Ukitaka change unachajiwa. Unajua kitambo ilikuwa ni free. Nisaidie na change ya 1000, mtu anakupatia free. Sasa hiyo ndio uombe change ya 1000.
Utajua hujui.
Inakatwa hata kama ni chwani.
Oh, damn. Kuzi pia inanikumbusha vile kwa tunasema juu ya inheritance. Unajua ilikuwa unapataga saa kitambo niliwaambia juu ya kuna like Grand Buddha.
Mhm.
Grand Buddha, raiko inaitwa Justo Alolo.
Mm.
This dude ilikuwa na watoi, unapata mtoi moja iko like 50 years old, alafu chuka mtoi kengine jo ndio kameanza kuzaliwa jo.
Mm.
Ilikuwa imegap watoi, okay, maybe 15 nimeexaggerate, but utapata maybe first born yuko like 30 years old, alafu last born yuko like 3 years old.
Mm. Mm.
Kuna gap ya 27 years.
Mm. Yeah, so unapata una grow up na mabro wa budako.
Yeah. Si ndio?
Yeah.
So uko unapata hii raya ungepata watoi kama hao uniform. You can uniform inaweza kupata hii uniform yako jo unaiva in the year 2000 na it was first worn in 1986.
Mm. Yeah, jo.
Uniform like hata color, ukiangalia color uko like, is this blue or white? Kusahau raya za ocha pia si ati ni raya zinaoganga kabisa. So unapataga hii collar, first of all shati ya ocha ushainotice ni hapa nyu kushida inakuaga itavaliwa the whole week na raya ijaoga.
Mm. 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 Mm.
So ile dirt imeingia ndani ya material mpaka material ikioshwa, the only way to clean ni kurarua hiyo part.
Mm.
Unajua hivyo?
Kale ka brush jo.
Yeah, yeah. So notice like cause tukiwa watoi tuko tunafikiria like we all thought shati inafaa kuchafuka kabisa hapa, si ndio?
Jo.
We shati yako uchafukaga hivyo siku hizi.
Mi nikivaa I don't, hata huwa siangali.
You guy, ile polo ulifanya nayo stand up ilikuwa imechafuka hivyo?
Huwa siangali.
Zi hata nilifua tu the next day.
Yeah. Usha notice?
Hata you don't wear it kabla nini.
Sikuivaa tena.
You guy kuna.
Yeah. But ile time jo kunavaa kitu jo like imechange, like unajua ile like na I think hata kuna kirapa kwa ngesema like I'm dirty like the back of your neck, you guy. Yeah. You guy hapa sijui kwa nini usha notice uchafu upendaga
Juu
You guy ni sabuni jo.
hapa nyuma. Yeah.
Mother angefua na one day that. Especially za primary school. Ilikuwa lazima uvae. Juu mimi nakumbuka tulikuwa tunafuaga Wednesday and then sasa itafuliwa weekend na mother.
But sasa unachiki ungekuwa unaoga every day haingekuwa chafu hivyo. Yeah. 'Cause ile ilikuwaga chafu design ingine tu. Yeah, ni poverty.
Ni poverty ya gwani.
Poverty ya guan, you get.
Na hata hizi nini ikichafuka hii side ilikuwa inageuzwa you guy.
Yeah. Yeah, yeah.
Ilikuwa inageuzwa. Kuna raya fulani ilikuwa ina chop na bro. Yeye hakuwa na shati tu. Alikuwa tu na nini na hiyo raya tu, wacha nianze, alikuwa tu anashinda na sweater. Mpaka when it's hot anashinda tu na sweater. Akaambiwa like siku moja kuna muda alimwambia like toa hii sweater.
Toa hii sweta.
Kumbe alikuwa tu na
Ameshonelea shati juu. Yeah.
alikuwa anavaa kakola you guy.
You guy poverty.
Na alikuwa anavaa kola na the ka front part hapa. So nikaa alikuwa anavaa kola na ka sleeve ka shirt hadi hapo you guy. Nikaa katai.
Alafu unajua mode akipata mseka huyo, unajua inafaa kuwa like your ingenuity is admirable. Lakini unajua Kenya itakuwa hivyo.
Second to none.
Kijito kwa wewe ni like, nilizaliwa kwa poverty jo.
Ilikuwa ni war you guy.
Yeah, jo, it's not like I took myself here. So kulikuwa nayo, but tukimalizia hata tumalizie na hii story moja, nicheki ilikuwa interesting sana jo. Kuna kuku jo iko imepatiwa jina. Kuku yenyewe iko Masai za Michigan. Inaitwa Peanut. Peanut ilidedi na ikazikwa.
Naitwa Njogu.
Haikukuliwa. Unajua why? Because Peanut ilikuwa ina hold the world record for the oldest chicken in the world. Ilidedi ikiwa 21 years old.
You guy, that's an adult, you guy.
Yeah. You guy, Peanut 21 years old. Chicken.
Nimeona life.
You guy unaweza acha kuku yako ifike 21, si mtazoeana?
You guy, 21 months.
You guy, kama hizi kienyeji za kawaida nyama ni ngumu mpaka inataka kung'oa meno.
Hata 21 months ni mingi, you guy.
21 ni kama nyama ya ng'ombe.
Peanut was a hard nut to crack, you guy.
Yes. Iliishi 21 years jo.
Yeah.
Ilikuwa inafilmiwa at some point, ilikuwa inafilmiwa. Because ime outlive mpaka grandkids and great grandkids, unajua? Yeah.
Oh. Yeah.
So, yeah. So.
Like, hey, imeona an entire generation, you guy. Yeah.
Hiyo ni kuku manze nafaa kuwa na ID you guy.
So Rapture, una feel nini if chicken could talk? Alafu chicken zisikie juu hii moja, zinaweza feel aje jo?
You guys inaweza kula moto mbaya. Juu lifespan ya kuku especially western hapa hivi Kenya kama Kakamega, you guy ni kitu ka 8 months.
Lifespan.
Lifespan ya kuku yo, you guy western. So zikisikia kuna kuku jo ina break record.
21 years.
Ziko, hapana, nipeleke Michigan. I want to see my grandkids.
Enyewe kuku za Kenya hazionangi grandkids, si ndio?
You guys yonagi hata kids. Kuku za Kenya, you guys raia waga zinaingia pale kwa kuku asubuhi kuchukua mayai. Kuku iko like, that's my son.
Peanut jo. Peanut iliishi jo 21 years jo. Kwa sasa jo inafanya nafikiria kuku zinafaa kuanza kuteta jo. Ziko like kaira imeishi 21 years. At least niachie miaka 5 jo. Yeah. At least wacha niishi miaka 5.
Manze, hata 10. Yaani ifike mahali juu unajua kuku first of all kakitegwa, kakiwa tu katoi. Kuna sijui kama ni mwewe ama ni nini. Hizi hawk.
Yeah.
You guy waga zina deal nayo mpaka kuku za Afrika zote.
Yeah.
Wanga watoi unaweza pata kama watatu hivi watasurvive.
Ilikuwa imeachilia watu ikaa 12 ama 13.
Yeah, kuna kuwaga na hiyo, yeah.
Juu mwewe inapita nayo. Kama si mwewe ni raia itakula tu mayai. So hata kuku ikiona tu mtoi wake, you guy ni blessing. Hata inabonga tu na mtoi wake. Unajua ni wangapi wameenda? Nimetega mayai zaidi ya 30 kabla uone. Hey, you guy.
Serious, serious jo.
Serious, serious.
Kiswahili. Yatigi lugha ya Kimombo nyako. Baby, nikikuona nafurahia, nataka kukupenda kama Gor Mahia.